Naam, mtazamaji wa TBC 1, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nipende kukutakieni nyote heri kwa sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, sikukuu ya Noeli ama Christmas. Naamini tunaisherehekea vyema kabisa katika familia zetu. Basi hiki ni kipindi cha Mgeni wa Christmas. Kwa namna pekee tunapenda kushirikishana mambo mawili matatu katika kipindi hiki cha Mgeni wa Christmas, na katika fursa hii tunapenda kuangazia hasa zawadi ambayo Mama Kanisa ametupatia kwa takriban mwaka mzima tangu Disemba 2020 hadi Disemba ya mwaka huu 2021, zawadi ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Tunapenda kutafakari fadhila hizo za Mtakatifu Yosefu, namna ambavyo zinaweza kutufanya sisi kama waamini ambao tunasafiri hapa duniani kujiandaa kwa ajili ya maisha yetu kule mbinguni, tukiishi vile ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu. Na katika kipindi chetu hiki cha leo tunaye mwamini ambaye kwa karama ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, basi ana mambo ambayo anapenda kushirikisha, hasa fadhila za Mtakatifu Yosefu. Yeye mwenyewe tutakwenda kumsikia zaidi kuhusiana na hiyo mada ambayo iko mbele yetu katika kipindi hiki. Huyu ni mwamini kama nilivyosema wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini vile vile katika nafasi ya kulijenga taifa, yeye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CDF Venance Salvatory Mabeyo. Kwa muda wote utakuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, napenda kukaribisha sana katika kipindi chetu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi cha Mgeni wa Christmas na nikutakie heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante sana.
Na tunapenda kwa namna pekee kabisa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na fadhila ya Mtakatifu Yosefu, nikitambua kwamba katika maisha yako kama Kristo Mkatoliki unashiriki ama unapenda kumtafakari Mtakatifu Yosefu kwa kutumia kalamu na karatasi, lakini vile vile katika maisha yako ya kila siku. Basi nikukaribisha walau tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini tuanze kwanza kwa faida ya mtazamaji kukufahamu kwa namna mbili. Kukufahamu kwanza historia yako fupi sana ya kuzaliwa kimwili, ulipozaliwa, mwaka na wazazi, lakini vile vile kiroho katika maana ya ubatizo na mambo kama na utume ambao unaofanya na parokia yako. Karibu.
Asante sana. Mimi kama ambavyo umeshanitambulisha, naitwa Venance Salvatory Mabeyo. Nimezaliwa mwaka 1956 katika kijiji cha Masanza, wakati huo inaitwa Magu, wilaya ya Magu, sasa hivi ni wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Elimu ya msingi nimeipata nje ya mkoa wa Mwanza, wakati huo nikiwa mkoa wa Mara, shule moja inaitwa Namibu huko Kibara, wilaya ya Bunda. Nimemaliza shule ya msingi mwaka 71, nikajiunga na mafunzo ya seminari nikitarajia siku moja nitakuwa padre. Nimejiunga na seminari mwaka 1971 katika seminari ya Nyegezi Mwanza, na nikamaliza 75 kidato cha 4, nikaendelea kidato cha 5 na 6 shule ya sekondari Mzumbe Morogoro. Na baada ya hapo nikajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1978. Kama mtakumbuka historia ya nchi yetu, mwaka 78 mwezi Novemba, nchi yetu ilivamiwa. Na sisi tukiwa Jeshi la Kujenga Taifa tulikuwa ni vijana ambao tayari tumeshapata mafunzo ya kijeshi kiasi, tukatakiwa sasa na sisi kushiriki mstari wa mbele. Nashukuru tuliweza kumaliza vita ile salama mwaka 79. Bahati mbaya mawazo tena ya kuendelea na seminari nadhani yakawa yametoweka. Mwenyezi Mungu nadhani hakunijalia huo wito wa kuwa padri, nikawa nimeelekea kwenye kulitumikia taifa kwa upande wa jeshi, na nimeendelea na jeshi mpaka leo nikiwa na cheo cha jenerali na na wadhifa wa mkuu wa majeshi. Naelekea Mwenyezi Mungu alinipanga niwe kwenye wito huu wa kijeshi. Hiyo ndio historia fupi ya maisha yangu mpaka hapa nilipo sasa.
Na labda kwa upande wa kanisa, kubatizwa na sana sana utume wako ambao unaofanya sasa hivi ni katika parokia hii.
Mimi nilibatizwa nikiwa mdogo mchanga kutokana na imani ya wazazi wangu mwaka huo nadhani 56 huko huko kijijini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimelelewa katika misingi hiyo ya Kikristo, ya Kikatoliki, na kwa sababu ya malezi yale nikiwa primary nikawa ni mtumishi wa altare. Na katika maisha yale ya mafunzo ya kidini Katoliki, kupata komunio ya kwanza, kipaimara, basi nikajikuta tayari nimeingia seminari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mwaka huo wa 56 nikiwa bado mdogo mchanga.
Sawa sawa.
Basi nimeendelea hivyo, na nilipoendelea seminari basi niendelea na utume wangu kama Mkatoliki. Nimemaliza sekondari, nikaingia jeshini, nikaona niendelee kwa Mkatoliki vile vile. Na bahati nzuri nimeendelea maeneo mengi, nimekaa Nachingwea, nimekaa Songea, nimekaa Mbeya, nimekaa Arusha, chuo chetu cha Monduli kule, tukiwa tunatumikia hivyo hivyo kama Mkatoliki, nikishiriki katika jumuiya mbalimbali. Na katika maeneo mengi nimekuwa nikitumikia. Nilipofika hapa Dar es Salaam, parokia yangu ya kwanza ilikuwa ni Kawe. Ndio ilikuwa parokia yangu ya kwanza nikiwa ofisa mdogo cheo cha luteni, lakini sikukaa sana kule Lugalo Kawe, nikahamia Sinza, nikawa tena Sinza. Wakati ule parokia haijawa kamili, kwa hiyo nilikuwa nasali kanisa la Mwenge Maria Kolbe, kwa ndio parokia yetu. Vile vile siku nikahama tena nikaenda nikakaa Mabibo, kwa hiyo parokia yangu ikawa Manzese. Nitoka Manzese nikahamia Upanga. Nilipokaa hapa Upanga, parokia yangu ilikuwa Mtakatifu Imakulata hapa Upanga. Tumeshiriki kama kwenye jumuiya, nikawa muumini tu wa kawaida mpaka nilipoondoka nikaenda Rwanda. Rwanda kule vile vile nikawa mwanajumuiya kwenye kanisa la Mtakatifu Michael, kitu kama hicho, nakumbuka kitu kama hicho. Nilikuwa muumini wa kawaida, tunasali hivi hivi jumuiya. Niliporudi tena nikafikia Segerea. Segerea nadhani ndio nimekaa muda mrefu, parokia ya Roho Mtakatifu. Ukuta pale ilishakuwa parokia lakini ilikuwa haina kanisa kubwa, kalikuwa ni kanisa kadogo kwa sababu eneo lile lilinunuliwa na kanisa kutoka kwa mtu binafsi ambaye alikuwa anafuga pale kuku. Kwa hiyo banda lake la kuku ndio tulitumia kama kanisa mwanzo. Kwa hiyo baadaye tukajikusanya sisi wenyewe waumini wa parokia ya Segerea, tukaanza kujenzi, na nilipoanza nilikuwa kama mjumbe, baadaye nikawa mratibu, baadaye nikawa katibu. Basi tukamaliza ujenzi wetu. Lakini vile vile nikawa mwanajumuiya, nikawa makamu mwenyekiti wa jumuiya, nikawa mwenyekiti wa jumuiya, baadaye nikawa makamu mwenyekiti wa parokia, nikawa mkuu wa kanda. Kwa hiyo Wanasegerea wote wananifahamu vizuri, naamini hiyo historia sijaikosea. Basi baadaye nimehama tena Segerea, nimehamia Kawe, nimerudi kwenye parokia yangu ya mwanzo.
Yako ya mwanzo. Tunashukuru kwa hiyo historia. Na katika masomo yanayotafakarisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, sikukuu ya Noeli, tunaona mahangaiko ya Mama Bikira Maria na Yosefu, mtoto akiwa tumboni.
Ndio, ndio.
Wanakwenda huku, wanakwenda huku, wako pamoja. Tunapenda kufahamu nafasi ya baba kushiriki malezi ya mtoto akiwa tumboni, kwa sababu sisi Wakatoliki tunaamini pale mtoto mimba inapotungwa tayari huyu ni kiumbe hai, ana pumzi ya Mungu. Nafasi ya mzazi kama tunavyomwona Mtakatifu Yosefu anashirikiana na Bikira Maria katika mahangaiko yote. Ipi ni nafasi ya baba katika malezi ya mtoto tangu akiwa tumboni?
Na mimi baada ya kuwa nimesoma kidogo Mtakatifu Yosefu, nimeangalia ile nafasi yake. Kwa hiyo nikaona kwa kweli baba wa mtoto siku zote anao wajibu mkubwa na wa kipekee katika malezi ya mtoto tangu akiwa tumboni. Bahati mbaya, pengine jamii hudhani kazi ya baba ni kutafuta fedha na mahitaji labda mengine tu ya kijamii kwa ajili ya mtoto, pengine pamoja na familia kwa ujumla. Na wengine wakienda mbali zaidi wakisema, hasa kwa kunukuu Biblia. Wakinukuu Biblia wanasema mwanaume atakula kwa jasho lake. Hii tunaipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa katika msingi huo, mimi naona baba anayo majukumu makubwa na mengine zaidi ya kutafuta hizo pesa tu.
Pesa.
Baba anawajibika kuwa na sura mbili, kwanza ya kibiolojia, lakini vile vile ya kisaikolojia. Atamlea mtoto kiakili nafsa na kihisia, lakini hata hulka na tabia baba ataionyesha kwa mtoto. Katika hili lazima akina baba tujue kuwa asilimia zaidi ya 50 ya tabia au hisia na mwenendo wa mtoto anaubeba kutoka kwa baba na mama, kwa sababu anaiga naona kila wakati. Ndio maana tunafundishwa kuwa malezi ya mtoto hayaanzi tu pale akiwa tumboni, bali yanaanza hata kabla mtoto hajatungwa tumboni. Manake jinsi unavyomweka karibu mama, hisia zile za kwake anaona anapendwa, na maana tayari hata kiumbe kile kitakachokuwa kinatungwa mle tumboni kitakuwa na hisia hizo hizo kwamba nimemsogeza karibu. Na haya yanajitokeza hata katika tendo la ndoa tu. Ni namna gani unamshirikisha mwenza wako, upendo wako, usafi wako, furaha ulio nayo zaidi na sala, kama alivyofanya Tobia na mkewe Sara. Sara alikuwa na miaka 80, lakini alivyomkaribisha alimzalia mtoto. Katika mfano wa Mtakatifu Yosefu tunavyoona, alihangaika kutafuta makazi salama ya mtoto na mama, kwa sababu alimuona Bikira Maria anakaribia kujifungua na wao walikuwa safarini, aandae mahala gani pa kumzalia mtoto. Hii maana yake baba inampasa kuwa na wajibu huo wa kutambua swala la kumpokea mtu mpya duniani. Ni namna gani anampokea mtu mpya duniani? Na sio mama peke yake ambaye anakuwa anasema mimi nimebeba kiumbe ninatarajia kujifungua, lakini vile vile ni wajibu wa baba kubeba hilo jukumu. Ndio maana baba anashauriwa kuandamana na mkewe wakati wote, wakiwa pamoja, hata kwenda kliniki. Hilo wakina baba tunaliona liko mbali sana, kwamba huwezi kumsindikiza mkeo kliniki, ni wajibu wake aende mwenyewe. Lakini ukifika kule utapata ule ushauri, ushauri ambao mama mjamzito atapewa Nadhani baba ana wajibu wa kumsaidia sasa, anapewa ushauri gani na madaktari, na kutoka hapo basi wanashiriki kwa pamoja katika kusaidiana, ili sasa huo ushauri watakavyoutekeleza inakuwa ni wazo la pamoja. Labda nigusie kidogo tu mambo ambayo kisaikolojia baba anawajibika kuyafanya kwa ajili ya uhai na ustawi wa mtoto. Ni vyema baba tuseme ashiriki mara kwa mara kumbeba mtoto, kuzungumza naye uso kwa uso. Na mimi nina mfano mdogo. Binti yangu wa pili sasa ni mtu mzima, naye ana watoto. Alikuwa kila wakati ninambeba, ninamweka hapa begani, kakiwa bado kadogo, kanaanza kujifunza kuzungumza. Ukikaweka hapo, kanasema mimi nataka baba aniweke hapa. Tayari kisaikolojia umemjenga kwamba ili apate unafuu lazima alale kifuani kwa baba. Kwa hiyo tayari unamjenga na yeye anabaki ana furaha kuwa na baba, anakuwa karibu na baba, unacheka naye, unazungumza naye. Kwa hiyo baba ana nafasi kubwa katika haya malezi, na ndio hapo saikolojia inapoanzia. Hata mara nyingine tunasema ni namna gani unaweza ukamfundisha mtoto hata nyimbo hizi za kawaida. Ashiriki basi kumwimbia nyimbo na hata kutembea naye kuzunguka maeneo ya nyumbani, anaona mazingira tofauti tofauti, anaona kwamba hapa ninapata ulinzi wa baba. Kuna mambo ambayo pengine kwa baba yanaonekana ni magumu sana, lakini naona ni ya msingi sana, kwamba wewe unaweza ukashiriki hata kumlisha mtoto. Si jukumu la mama peke yake kumlisha mtoto. Unaweza ukamwogesha mtoto, ukamsafisha mtoto anapokuwa amechafuka, hata haja ndogo haja kubwa, isiwe ni mama peke yake. Ndio maana unaweza ukakuta huyu ni mtoto wa mama, huyu ni mtoto wa baba. Huwa tunasikia maneno kama hayo. Ukaribu wako na mtoto ndio unaweza ukakuta hata mtoto anakuwa karibu na wewe. Kwa kufanya hivi, baba anaongea na mtoto kwa lugha ya kimwili, kwa sababu ni vitendo ndivyo vitakavyokuwa vinamuonyesha mtoto. Miili ya binadamu inapogusana inaongea zaidi ya maneno. Vitendo ndivyo vinavyomuonyesha. Mtoto anapolala kifuani, mioyo yao inaongea. Tunaamini hivyo sisi. Hao wanagusana, wanajaribu, anasikiliza. Hapa ananisikilizaje hapa? Hapa ameniweka vizuri, hapa sijaumia, kitu kama hicho. Anaongea na wewe. Utamwona anahangaika, unambadilisha, anaona hapa amekaa vizuri, anatulia. Nadhani swali lako
Sawa sawa. Na Waswahili wanatuambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
kabisa.
Tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili, na tunafahamu kama ulivyozungumza awali kwamba kina baba wengi mara nyingi basi tumekuwa tuko bize na mambo mengine ya kutafuta mkate, pengine hatupati nafasi ya kukaa chini na kuwamegea watoto wetu yale yaliyo muhimu, hasa katika sehemu kubwa mbili: kuwajengea maadili mema ya kijamii, lakini vile vile makuzi ya kiroho na kiimani, ili aweze kumsaidia na kumtambulisha kama mwanajamii bora.
Ndiyo.
Pengine utushauri au tuambie nafasi ya baba hasa katika mambo hayo mawili.
Mimi nitajielekeza zaidi kwa Mtakatifu Yosefu. Ukimsoma vizuri maandiko yake anavyoshiriki na kusimamia kikamilifu haya mambo mawili. Kwanza tunaona jinsi alivyo mtoto mdogo alivyompeleka kumtahiri.
Sasa.
Hiyo ni sehemu ya maadili. Wayahudi kipindi kile wanasema mtoto lazima atahiriwe. Ni katika maadili na mila na desturi za Wayahudi. Na kisha akampeleka hekaluni, ndiyo ilikuwa imani yake.
Wakati huo wa makuzi, tendo la kutahiriwa katika jamii ya Kiyahudi lilikuwa ni la lazima na muhimu sana. Lilikuwa alama ya kwanza kwa mtoto wa kiume kudumisha mila na desturi za Kiyahudi. Nasi leo katika jamii zetu nadhani tunaona makabila mbalimbali hasa katika Tanzania na hata jamii za Kiafrika, zipo mila na tamaduni njema ambazo mababu wanawajibika kuwalea watoto wao katika maadili hayo. Tunafahamu kuwa ndoa nyingi siku hizi watu wanaoana kwa makabila tofauti. Kwa hiyo unakuta wanashindwa kubalance mila gani mtoto azifuate. Zile ndoa za kabila moja zinaanza kutoweka, kwa mfano Tanzania, na kasi kubwa inaonekana. Lakini bado makabila yote yana mila bora za kulinda heshima na utu kwa jamii zote. Baba anawajibika kuwaelekeza watoto wake kipi kifuatwe, kwa kuwa ndio msingi wa mila na desturi njema. Bahati mbaya sana, kina baba wengi sasa hivi hawahangaiki hilo kuwaokoa watoto wao katika kutekwa na mila na desturi za kigeni ambazo wanadhani ni maendeleo na ustaarabu, lakini na wao mila zao zinawaelekeza hivyo. Tuchukulie wazungu. Wazungu kuvaa nguo fupi au ambayo haijafunika magoti, wao ni jambo la kawaida. Katika mila za Kiafrika na sisi unasema haiwezekani. Mtoto wa kike hatakiwi kuonyesha mapaja, lazima nguo yake ifunike magoti, angalau iteremke. Ndio mila za Kiafrika zilizo nyingi. Mzungu anaona kawaida, lakini mzungu huyo huyo yeye anaona ni aibu kwa mwanamke kumnyonyesha mtoto hadharani. Kwa Mwafrika mama kunyonyesha hadharani sio jambo la kushangaza, lakini ni aibu kuvaa nguo isiyofunika magoti. Baba anao huo wajibu wa kusimamia mila hizi na desturi za Kitanzania kwa watoto wake. Sisi za Kitanzania zinasema nini? Ndio. Lakini tukifuata kwenye namna gani Mtakatifu Yosefu alimlea mtoto, alipompeleka sasa hekaluni, anajenga imani. Sisi mara nyingine hilo tumeliacha mbali. Hatuwajenge watoto wetu katika imani, tunamwacha mtoto mwenyewe ajiendeshe. Akina baba wengi tunakazania kuwapeleka watoto wetu katika shule nzuri na hasa zenye gharama kubwa, tukiamini kwamba anaenda kupata elimu nzuri na atapata chakula kizuri, atalelewa vizuri. Lakini akina baba hao hao hawana habari na mambo ya kiroho na watoto wao. Utaona hata wakirudi likizo, akina baba wengi hawana mpango kazi wa kuwapa mambo ya imani wakiwa likizo watoto wao. Hilo mimi naliona kama ni tatizo kabisa. Ndio kwanza watawatafutia shule za ziada au masomo ya ziada tunayoita tuition. Hana muda wa kukaa na mtoto wake, lakini ampe mtoto wake mwalimu wa kumendeleza kwenye masomo. Hivyo anakosa hata haya mambo ya Mungu, hawezi kuelewa kwa sababu anajaribu kumwelekeza kwenye masuala ya kijamii.
Zaidi. Na kwa sababu baba wengi, mimi najielekeza kwa baba zaidi, kwa sababu ndio wengi tunaonekana hatuna muda wa kukaa na watoto,
Ndio.
hatuna muda wa kufuatilia kama watoto nao wamesali au wameenda kanisani. Mtoto anasali pale anapojisikia yeye kwamba anapenda kwenda kusali, lakini hakuna msukumo kwamba kweli huyu lazima nimjenge hivyo. Mimi binafsi nilizoeshwa kwamba lazima niongozwe kwenda kanisani, niongozwe kufanya kitu fulani hivyo. Lakini sasa unakuta sasa hivi watoto anaiga kwa mwenzake, anaangalia mwenzake anafanya nini, ndivyo anavyofanya. Hii pengine tunasema ni kuwapoteza watoto, maana watakuwa na elimu lakini hawana hofu ya Mungu, na ndivyo tunavyoona wengi hawana hofu ya Mungu. Maisha yao yataharibika, na tunaona yanaharibika, na walio wengi unakuta yanaharibika kweli. Na tunaweza tukaangalia tu, kwa sababu hana hofu ya Mungu, unaweza kukuta matendo mengine hayapendezi hata kwa jamii. Hata huku serikalini unakuta wengine ndio hao wanaowanyanyasa wenzao, ndio hao wanaoomba rushwa, ndio hao wanakuwa ni wazembe wasiowajibika kazini. Hana muda na hamtendei mtu katika misingi ya utu. Hilo ninaliona kama ni tatizo katika jamii yetu. Niona niseme hivyo kwenye hilo
Na Mtakatifu Yosefu ana fadhila nyingi sana, lakini anatambulika sana kama baba mchapakazi. Na kufanya hivi peke yake, tunaona na tunaambiwa alimshirikisha hata mtoto Yesu katika kufanya kazi. Mtakatifu Paulo anasema asiyefanya kazi na asile. Kazi ni kipimo cha utu. Pengine kushindwa kumfundisha mtoto kazi na hisi pengine ndiyo sasa inaleta shida ya kuwa na taifa la watu ambao sio wawajibikaji.
kabisa.
Pengine utueleze umuhimu wa baba kukaa na mtoto na kumfundisha kazi kama ni sehemu mojawapo ya kumwandaa kuwa mwajibikaji katika jamii.
Sasa nashukuru kwa swali hilo. Ndio maana nasema mtoto mwenye afya ndio akuavyo.
Ndivyo kuwa.
Na mimi katika kitabu changu cha Mtakatifu Yosefu nadhani ni kuna ukurasa mahali niliangalia ukurasa wa 25 nadhani, najaribu kuelezea jinsi Mtakatifu Yosefu alivyomlea mtoto Yesu. Amegusia namna alivyomfundisha Yesu Kristo kazi. Yeye alikuwa ni mseremala, kwa hiyo alijaribu kumfundisha mtoto Yesu useremala, kiasi cha watu wengi kumuona Yesu naye kama ni fundi seremala. Zamani wazazi wengi walipenda watoto wao warithi kazi zao, na watoto pia walipenda kufanya kazi kama za baba zao. Ndio maana haikuwa ajabu mtoto wa askari akawa askari pia, au wa mwanajeshi akawa mwanajeshi. Siku hizi kuna utofauti kwa sababu hatufanyi hayo. Baba anatamani watoto wake wafanye kazi zenye kipato kikubwa na atafanya bidii sana. Ndio hizo maana zinakuwepo hata hizo tuition. Na mara nyingine tunafanya kwa kutumia njia ambazo sio halali, ili mradi tu mtoto wake apate hiyo kazi anayoitaka. Muhimu ni baba kumsaidia mtoto wake kupenda kufanya kazi, na hasa kufanya kazi halali, na kuchukia kupenda kufanya kazi za kubabaisha au kuwa mvivu, kuwa mzembe. Maana ni aibu kijana, kwa mfano aliyefunga ndoa, anamuomba baba yake hela ya matumizi nyumbani, na baba anaona ni sawa tu kwa sababu yeye anazo, anaweza akamgawia mtoto wake. Hilo mimi naliona kama ni tatizo, kwa sababu Hatumfundishi huyu mtoto kusimama mwenyewe, hajui kazi halali ni ipi, hawezi kuwa mbunifu kwa sababu amezoea kupewa kupewa hivyo. Hilo ndio nilikuwa nafikiria ni muhimu sana. Na mimi nimeona hapa alikuwa na Mtakatifu Yosefu alimfundisha mtoto Yesu useremala, naona anashika nafasi ya baba yake. Na tumeona mambo mengi ambayo alikuwa anamrithi, hata imani.
Sikukuu ya Noeli pia inachagiza juu ya Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Tuliona Mtakatifu Yosefu yeye anashiriki kikamilifu zoezi zima la kumtunza Mama Bikira Maria mpaka mtoto anazaliwa. Watoto wengi katika ulimwengu wa leo wanakosa nafasi ya kuona nuru ya ulimwengu kwa sababu ya maamuzi yanayofanywa na wazazi wao, utoaji wa mimba, matumizi ya vidhibiti mimba na mambo mengi ambayo yanaashiria kwa kweli yale mambo tunasema utamaduni wa kifo. Na inasemekana kwamba kina baba pia wana nafasi, wanaume niseme sasa pale kina baba na wanaume, kushinikiza pengine na kushauri ama kushiriki katika hivyo vitu ambavyo vinasababisha utamaduni wa kifo kama utoaji mimba. Mtakatifu Yosefu anatufundisha kitu hapa, labda tusikie.
Nashukuru sana kwa swali hilo. Labda niseme tu kwamba pengine katika kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, ukienda kwenye aya ya 27 hivi na kuendelea, tunasoma pale jinsi Mungu alivyowaunganisha alivyomuunganisha mwanaume na mwanamke na akawapa agizo. Asema zaeni muongezeke, muijaze dunia. Kumbe ni wajibu wa baba kutambua kuwa moja ya sababu ya uwepo wa sakramenti ya ndoa ni kupokea na kushiriki kazi ya uumbaji, kumleta mtu mpya duniani. Baba atambue kuwa yeye ndiye mlinzi kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu ambaye ametufanyia jambo ambalo anasema mtoto Yesu tangu akingali tumboni, yeye alikuwa na wajibu huo hadi pale anapofikia hatua ya kujitegemea, akakua, akazaliwa, akakua mpaka akajitegemea. Lazima baba aishi hiyo Injili, kwa sababu ni ya uhai katika matendo, akilinda uhai wa mtoto na hata watoto wengine. Si lazima awe mtoto wake. Tunamwangalia Mtakatifu Yosefu alipoambiwa usiogope kumchukua Bikira Maria, kwa sababu ile mimba ilikuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, haikuwa ya kwake. Hakusita wala kupata mashaka tena, alitii, na alivyomlinda na kumlea nyakati zote Mama Bikira Maria, nyakati zote mtoto Yesu. Tunaiona hiyo kwamba ni imani aliyokuwa nayo. Ni kweli katika maisha ya sasa mauaji ya watoto walio tumboni ni mengi. Watu sasa hivi wanapanga idadi ya watoto. Hata lugha inayotumika inaashiria kuwa jamii haioni uzito na ubaya wa mauaji haya. Tunasema fulani katoa mimba badala ya kusema kaua mtoto aliye tumboni. Tunaipaka asali dhambi ya mauaji, kwa sababu sote tunajua kuwa mtoto aliye tumboni ni mtu kamili anayesubiri kuja katika tumbo la dunia. Ni mtu kama mwenye hisia zote. Injili ya uhai haizungumzii tu kumlinda mtoto aliye tumboni, bali hata yule aliyezaliwa. Akina baba wengi kwa njia moja au nyingine tumeshiriki kuangamiza uhai wa watoto.
Wapo watoto ingawa wamezaliwa, lakini tayari dhamiri zao zimekufa. Hawa ni wale waliozaliwa kinyume na mapenzi ya baba, wale ambao wakiwa tumboni walisikia ubishani mkali kati ya baba na mama juu ya kile kinachoitwa uzembe wa mama hadi akaruhusu mimba. Tunafahamu kuwa mtoto akiwa tumboni anasikia kila wanachosema wazazi wake. Kama utakumbuka nilivyosema mwanzoni, kisaikolojia inajengeka hata kwa mtoto. Anasikia kila wanachokisema. Tangu wakati huo mtoto anatambua kuwa hatakiwi na baba. Mama anasononeka kwamba huyu mtoto hatakiwi na baba. Anatafuta njia ya kumangamiza akiwa bado yuko tumboni, au akimzaa tayari ni mtu anatengwa, ni kama ametengwa, ana malezi ya baba na mama. Akina baba wengine wanawakataa watoto wao na wanawatelekeza. Hilo lipo wazi. Anasema hapana, hiyo sio mimba yangu, hakuitarajia. Kwa hiyo mtoto akizaa anasema huyu si mtoto wangu. Anaishi katika maisha ya peke yake. Tunaona watoto walio wengi wanalelewa na mzazi mmoja. Hata akiuliza baba yuko wapi, alimkataa. Au mama labda hakuwa na uhakika, huyu anasema sikuwa na uhakika kama kweli huyu alikuwa ndio baba yake. Ni vema kufahamu kuwa mtoto aliyetelekezwa au kukataliwa na baba anaumia mno, na dhamiri yake juu ya thamani ya utu wake inakuwa imetikiswa kila wakati, inakuja inakuja tu, hakuna namna ya kukataa. Na kwa mfano kadogo kazuri tu, sasa hivi tuna mchakato wa kupata askari wapya, na katika mchakato huu nafasi ni chache, kila mtu anataka apate ile nafasi. Kwa hiyo kila mtu anajieleza ni namna gani apate huruma ili angalau apate hiyo ajira. Mwingine akaniandikia kimeseji, baba yangu mimi naomba unionee huruma, baba yangu simtambui, mama yangu alishafariki, lakini kabla ya kufariki mama yangu aliniambia baba yako hajulikani, kwa hiyo niko yatima, sijui kama baba yuko hai au naye alishakufa, naomba huruma yako. Unaona, huyu mtoto tayari yuko kwenye masononeko kwa sababu hakupata yale upendo wa baba, wa kukubalika na baba kwamba huyu ni baba yangu, na akamuona kwa macho, alimkataa. Kwa hiyo tayari huyu amebaki na ana mtikisiko mkubwa wa kimaisha. Huyo akijenga jamii ya namna hiyo inakuwa ni hatari kubwa. Kuna
Tumalizie kanisa kwa ujumla wake. Kanisa kadiri ya mafundisho yake linatambua na linathamini sana uwepo wa familia, likiamini kwamba familia ni kanisa dogo la nyumbani. Katika familia ndiko yanakotokea mambo yote tunayoyaona katika dunia leo, yawe mazuri yawe mabaya, yanaanzia na yachipuka katika familia. Kama ni mito mitakatifu, kama ni upadri, basi mapadri wanatoka katika familia, watawa wanatoka katika familia, wanandoa wanatoka katika familia. Familia ndiyo kila kitu, na tunaambiwa tunaweza kupata utakatifu kuanzia ngazi ya familia. Nafasi yetu akina baba, kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu, katika kuifanya familia kuwa kweli kitovu cha utakatifu na kweli kanisa Dogo la nyumbani iko wapi?
Okay. Asante sana. Kwa kweli ni swala pana. Utakatifu katika maisha ya familia tunaweza tukaliona ni swala mtambuka, ni safari ya maisha isiyokoma. Kwa hiyo utakatifu unaanzia nyumbani ambako ndio msingi wa malezi kiimani. Ukikosea hapo, basi huyu mtu anakuwa hana imani, na utakatifu huo unaofikiria hauwezi kuwepo. Familia ni kanisa la kwanza, nasema, au niseme ndio msingi wa kanisa na shule ya kwanza ambamo mtoto atachota nguvu ya safari ya maisha ya utakatifu. Ni katika familia ambamo baba kama kichwa cha familia anao wajibu wa kuwarithisha watoto wake imani. Hapa nikumbushe tu moja ya maswali ambayo wanandoa huulizwa siku ya kufunga ndoa. Swali linasema, je, mko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Hilo swali lazima uulizwe unapofunga ndoa kanisani. Kumbe ni haki na wajibu wao kuwa walimu wa kwanza kwa kuwarithisha hiyo imani. Ni haki na wajibu wa baba kushiriki sala na familia, lakini vile vile kushiriki sala za jumuiya, kwa sababu familia lazima iwe kuna jumuiya, na wakati mwingine ni muhimu kushika kitakatifu siku ya Bwana kwa uaminifu. Hayo ni mambo ya msingi sana. Ninasema ndani ya familia mtoto anaonja umoja na mshikamano ambao wazazi wanauonyesha, ikiwa baba atakuwa mfano wa hilo. Na mara nyingine wengi hatuko mfano wa hilo. Hatuna nafasi kwenye familia kwa sababu hatuna muda. Hatuna nafasi kwenye jumuiya kwa sababu hatuna muda. Unakuta hata jumuiya wanaoshiriki wengi ni akina mama zaidi, akina baba wako na mambo mengi. Lakini ndani ya familia watoto watatambua umuhimu wa msamaha, umuhimu wa shukurani, umuhimu wa huruma, umuhimu wa furaha, ikiwa watauona kutoka kwa baba na hata kwa mama. Na kwa pamoja ndio mtakapoonyesha hayo yote, na mtoto lazima atayarithi hayo. Nichukulie katika nyumba, hizi kuta za nyumba tunazoishi, au tuchukulie Mtakatifu Yosefu na Mama Bikira Maria walimoishi, walionja maisha ya furaha, na wanaonyesha kabisa kwamba Mtakatifu Yosefu utotoni mwake alishiriki kwa sababu ya aina moja ya maisha pamoja na Mama Bikira Maria, na ndivyo maana tunawaona walijawa na unyoofu fulani, moyo wa sala, moyo wa upendo, moyo wa huruma na msamaha. Furaha ya upendo katika familia tunaiona sisi kama ndio njia pekee ya kuwafanya watoto kuwa na hamu ya kuishi maisha ya utakatifu. Mimi najaribu kutafakari, nasema baba ni lazima akumbuke kuwa Watoto alionao ni zawadi bora na yenye thamani kubwa mno kutoka kwa Mungu, na hivyo anapaswa kuwalea watoto hao kulingana na mpango wa Mungu. Mungu ametuelekeza vizuri sana. Baba akiwekeza vizuri kwa watoto wake, kwa malezi mazuri yenye utakatifu, maisha yake mwenyewe katika uzee yatakuwa ni mema na wakati wote yatajaa furaha. Hayatakuwa maisha ya kulia, kwa nini watoto wamenitupa? Kwa sababu tayari wanajua wajibu wao, kwa sababu haya yote umejifunza katika familia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba baba anao wajibu kwa wakati wote kusali na kuwaombea watoto wake popote walipo, ili basi wazidi kuwa wema daima katika maisha yao. Na ndivyo alivyofanya Ayubu katika sura ya kwanza, tukisoma kitabu cha Ayubu. Yeye aliwaombea na kutoa sadaka kwa ajili ya wanaye, ili kwamba wasitende dhambi na kumchukiza Mungu huko waliko. Hayo ndio mawazo yangu.
Basi mimi nikushukuru sana kwa niaba ya mtazamaji. Naamini haya tuliyozungumza ni msaada mkubwa sana kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa ajili hasa ya kuhuisha maisha yetu kama wanafamilia, na tumemtafakari Mtakatifu Yosefu. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu mwenyewe achukue hiki na akiweze kukifanyia kazi kadiri ya mpango wake. Nikushukuru sana kwa wasaa wako.
Amina.
Na mtazamaji mpendwa, na tunafika tamati ya kipindi chetu cha mgeni wa Christmas, mgeni wa Noeli. Tumeshiriki na kushirikishwa mengi ambayo yanalenga kutujenga kiroho na hasa tukijikita katika fadhila za Mtakatifu Yosefu tunapohitimisha mwaka maalum kabisa Mtakatifu Yosefu ambao Mama Kanisa alituwekea mbele yetu kuweza kutafakari na kung'amua mambo mbalimbali. Mgeni wetu kwa siku hii ya leo, kipindi hiki cha mgeni wa Christmas, ni mwamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na katika nafasi ya kulijenga taifa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CDF Venance Salvatory Mabeyo. Kwa muda wote ulikuwa nami mtayarishaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia Noeli njema na utazamaji mwema vipindi vinavyojia kutoka hapa TBC 1. Tumsifu Yesu Kristo.